إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi makkana lana al-ardha wa ja'ala lana fiha ma'ash. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa huwa min Quraish. Man ahabbahu Allahu ash wa man mala ila ad-dunya tash. Faman amana billah fama'awahu aljannati ya'ish wa man kafara billah famasiruhu ala an-nar wa man fawqahu ghawash. Wa ba'd, ma'ashara al-muslimin, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Ndugu katika imani, awali kabisa shukurani zetu za dhati tunazielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kadari yake kwetu sisi imekuwa ni sababu ya kuendelea pia kukutana kwa awamu nyingine, si kwa ujanja wetu wala kwa matashi yetu au kwa nguvu zetu, bali kwa kadari yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Mara nyingi tumekuwa katika darasa zetu tukikumbusha kuwa hakuna neema kubwa yenye kipaumbele cha kwanza kama neema ya uhai. Uhai ni neema ambayo haitwa kuita neema ya kipekee, neema ya kipekee. Lakini pia tukaangalia baada ya neema ya uhai kuna neema ya Uislamu. Kitendo cha kuwa mwanadamu yupo hai kisha kajisalimisha kwa Allah, hilo jambo ni kubwa ambalo mtukua kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kudumu nalo katika hali ya Uislamu. Maana uhai haudumu. Uhai una vituo, kutoka pahala kwenda pahala, kutoka pahala kwenda pahala. Kwa nasema kumwomba Allah katika hali ya kudumu, katika kudumu katika neema ya Uislamu, ili muda wa kuhama hapa duniani unapokuwa umetimia, basi bado ukiwa katika neema hiyo ya Uislamu. Lakini pia tunakumbushana kufanya wingi katika hali ya kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Darasa yetu maashara almuslimin, darasa ya tauhid, na mada ambayo tunakumbushana kwa muda huu au darasa kadhaa zilizopita, tunakumbushana bid'a na hatari yake. Bid'a na hatari zinazofungamana na bid'a. Hiyo ni kipengele cha kwanza, na kipengele cha pili ambacho tumefika katika mada. Kipengele cha tatu tutakuja kuangalia sababu za kutokea bid'a. Kwa kabla tujaendelea na kipengele cha tatu, tukamilishe kipengele cha pili. Tulitaja hatari za bid'a. Nani atatukumbusha japo moja? Maashara almuslimin, nani atukumbushe hatari hata moja katika darasa zilizopita? Naam. Bid'a ni posta ya kujielekeza kwenye ukafiri. Hiyo ni katika hatari za bid'a. Jazakallahu khair. Naam. Nani mwingine anatukumbusha katika hatari za bid'a? Naam.
Pia katika
Kudumbukia katika fitna. Bid'a inamsababisha mtu kuingia katika fitna. Katika aya tuliyosoma katika darsa, nani atatutajia hiyo aya ambayo inafungamana na hiyo hatari ya kuingia kwenye fitna? Naam, Sheikh, fadhal.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Jazakallahu khair, barakallahu fik. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Nur aya 63, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Hii fitna, maashara almuslimin, ulama mufassirin yaqulun almuradu bi huna kalima fitna kusda madha? Kufru. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna, bimaana an tusibahum kufr. Yani ni fitna ambayo sio kwa neno tu, neno ile fitna yenyewe kwa imeishia hapo, kuwa achukue tahadhari yule ambaye anaenda kinyume na maamrisho ya Allah kupatwa kusibiwa na ukafiri. Kwa ulama neno fitna wametoa tafsiri, makusudio hapo ni kufru. Kwa hiyo mwanadamu achukue tahadhari, kama ambavyo wa mchangiaji mada wa mwanzo ametukumbusha, bid'a ni posta inayompelekea mtu katika ukafiri, ni posta ya ukafiri. Na hapa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna, watu wachukue tahadhari wale ambao wanaenda kinyume na maamrisho ya Allah. Wachukue tahadhari gani? Tahadhari ya kupatwa na ukafiri, au yusibahum adhabun alim, au kupatwa na adhabu kali sana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Adhabun alimun inaumiza hii adhabu, na siku zote adhabu ni huwa ni yenye kuumiza, lakini hii adhabu aliyokusudia Allah na akaisifia inaumiza, maana yake inaumiza zaidi ambavyo sisi tunafahamu neno au hali ya adhabu. Mtu anaweza akapewa adhabu asema, adhabu ya leo imenichosha au nimeteseka, nimeumia. Ukishaita neno adhabu, wewe ulitaraji ufurahi? Ishakuwa adhabu. Kwa hiyo, na malengo ya adhabu huwa ni mtu kupata maumivu au kujifunza katika tukio. Kwa hiyo Allah anatoa tahadhari, na aya zingine zimeeleza kwa nini Allah anatoa tahadhari. Ukirejea katika Surat Al-Imran aya ya 30, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim anasema, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Mahalu shahid, wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Kwa nini Allah anatoa tahadhari? Wallahu raufun bil ibad. Hii aya ilikuwa inazungumzia masuala ya matokeo. Matokeo siku ya kiyama, kuna matokeo ya mitihani ambayo tunaifanya kila siku. Sisi hapa duniani tunafanya mitihani, kama ambavyo mwalimu anatoa testi zake, anatoa mitihani wa kitengo cha mitihani ya kitaifa, na wenyewe wanasimamia kwa vidato kadhaa, darasa kadhaa, kwa shule za primary, vidato kwa shule za sekondari na kuendelea. Na hivi pia hapa na sisi duniani kila siku tuna mtihani. Tuko pamoja eh? Kivipi? Allah anatuambia tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ili neno liyabluwakum tayari ni sehemu ya mtihani kila siku kwa mwanadamu. Sasa aya hii tuliyotamka katika sura Al-Imran ni aya inakuwa kusudia matokeo ambayo kila mmoja atakutana na matokeo ya matendo yake. Sasa mtu aliyechafua sehemu ya utendaji wake atatamani kati yake yeye mwanadamu na matendo yake machafu, Patikane amadan baida, patikane masafa marefu sana. Mfano yeye awe mashariki, matendo yake machafu yawe magharibi, yani asikutane na hayo matendo yake machafu, lakini lazima awe nayo. Sasa Allah anasema wayuhadhirukumullahu nafsa, ndio tunarudi katika topic yetu hapa, mada yetu. Kwa nini Allah anatoa tahadhari? Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna, na huku wayuhadhirukumullahu nafsa. Kwa nini Allah anatoa tahadhari? Kwa sababu rauf, ana huruma kwa waja wake. Wayuhadhirukumullahu nafsa wallahu raufun bil ibad, Allah ni mpole kwa waja, yeye ndio katuumba, anatuelewa sisi papara zetu, lakini na udhaifu wetu. Hatuna uwezo wa kustahimili adhabu yake Allah, kwa anatupatia tahadhari ili kupata msingi wa awali wa kupata hoja ya Allah, nilifanya hili nikitaraji radhi zako, niepushe na makazi hayo ya motoni. Sasa wewe ukajifanya kichwa kigumu, ndio inakutokea sasa hali kama hii. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Tulikuwa tunaangalia baadhi ya hatari za bid'a ambazo tayari tumezitaja katika darsa lililopita. Tunaendelea na darasa letu biaunillahi ta'ala, kaangalia katika hatari za mubtadi ni kuwa anabeba makosa yake kwanza kwa kile alichokifanya, lakini pia anabeba makosa ya wale ambao wamefanya kwa kuhamasishwa na yeye, sababu yeye ndio sababu. Kwa kwake sababu ipelekea watu kwenda kinyume na mafundisho sahihi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo watu wataadhibiwa katika mazingira kama hayo. Na Qur'an ukisoma unakuta kuna baadhi ya aya watu wa motoni wakimwomba Allah, wale ambao walikuwa ndio wanawalingania, Allah awape adhabu zaidi. Watu walioingia motoni wanamuomba Allah kwa wale viongozi waliokuwa wao ndio sababu waongezewe, lakini kwa sababu na wenyewe walikuwa na akili, lakini akili hizo hawakutaka kuzitumia ipasavyo kwa yale waliokuwa wakiitiwa au kulinganiwa, bado inakuwa kilio chao kama hakina tija, ila tu ni sehemu ya kuonyesha kuwa huyu aliyekuwa na yeye ni kiongozi, basi na yeye ahusike zaidi. Baada ya kuona sasa kumbe wametuleta mazingira kama haya, wametufikisha huku, wanamuomba Allah, Mwenyezi Mungu azidishie adhabu hawa. Kwa hiyo tunasema mubtadi yahmilu wizrahu, anabeba makosa yake, dhambi zake, wa wizra kula man tabaahu, na makosa au madhambi ya kila ambaye alimfata. Kwa tunapozungumzia kuwa hili jambo ni hatari, ni hatari bimaana kalima. Bimaana kalima ni hatari kwa sababu kuna kosa binafsi, alafu kuna kosa endelevu, kosa lililofungamana na mnyororo. Hiyo ni hatari zaidi. Na hapa tunatoa tahadhari katika hali ya kukumbushana, bora upate dhambi binafsi wewe kama wewe kuliko dhambi watu wengine kuwa wewe wanafanya alafu wewe unapata. Hiyo ni hatari, sio hatari? Ni hatari. Na kuna baadhi ya watu wana tabia ya kubeza watu fulani au jamii fulani umuman. Hiyo pia huwa ni hatari. Mtu kama ni kabila analijumlisha kabila lote. Mwizi huyo, kabila gani? Kabila fulani. Ndio tabia yao, wezi hao. Anafanya taamim ya kabila lote. Hiyo ni hatari.
Una malipo ya kuwalipa watu wa kabila hilo lote mbele ya Allah, sababu umewazushia watu wote. Maanake wewe umefanya itiraf kabisa, hata katika madhara ya watu au katika ijtimaa ya watu, hawa ndio kabila yao, ndio tabia yao, kabila fulani ndio tabia. Yani unafanya ili ni kosa maashara almuslimin ambalo tunatakiwa tuchukue tahadhari kufanya taamim. Mwambie tu huyu ni yeye ni mwanadamu, hapa ameteleza.
Shafu ikiwa wanataniana, je, fahamu na kabila nyinyi wizi nyinyi katika njia ya utani au utani inakuwaje?
Katika hali ya utani, anauliza Sheikh, katika hali ya utani, utani katika dini upo, lakini utani mubah, utani muharram madhmumu umekatazwa. Yani tunaruhusiwa kufanya kuleta utani. Ndio hata katika kutania mtu akasema uongo ni haramu, imekatazwa. Yani hata katika utani inahitajika ukweli. Sasa manake ule utani unaoleta, najua nyewe kabila lenu wala wezi sana, yeye anaweza akachukulia pati ya utani kwa vile wewe mnavyoamiliana, lakini yule ambaye sio mtani wako analisikia anamtaja kabila lake na sifa mbaya, anajisikiaje? Anajisikia vibaya. Kwa tunasema utani upo, lakini huo ni utani ambao hauvuki mipaka ya dini. Sababu Mtume pia alikuwa akifanya utani, lakini utani wake ulikuwa bado unabaki katika mfano wa kisa. Anaeleza Mtume alieleza peponi hawaingii wazee. Katika darasa hapo za Mtume kulikuwa kuna mzee akajisikia vibaya kweli, hata siku iliyofuata kuonekana. Mtume anauliza yuko wapi yule? Sasa Mtume jana ulisema peponi hawaingii wazee. Akajisikia vibaya. So Allahu Akbar. Ni kweli peponi haingii wazee, lakini sijamaanisha kuwa yeye haingii peponi, kwa sababu kuingia kwake peponi, akiingia peponi anakuwa katika hali ya ujana. Akaitwa bana, kaelewesha makusudio ya peponi hawaingii wazee, maana wote watakaoingia peponi watakuwa ni vijana, hata wale ambao walikuwa ni wazee wanakuwa ni vijana. Mzee akafurahi. Kwa hapo Mtume alizungumza utani, lakini alikuwa anamaanisha hakuvuka mipaka. Kwa hiyo tunafanya ile, tunachukua kusema tuchukue tahadhari taamim, yani dhambi binafsi ina afadhali kuliko kuwa kuna dhambi endelevu au dhambi mtu mmoja umekorofishana naye unafanya taamim ya kabila lake lote au utaifa wake wote. Nyewe wa Tanzania nyewe wote ndio hivyo hivyo. Una malipo ya kuwalipa Watanzania wote au Wakenya wote au wa Burundi, watu wa Burundi wote au wa Uganda wote, Rwanda wote. Wewe mtu ameteleza, unasema huyu ameteleza yeye kama yeye. Hizo sifa zingine zisiwe sehemu ya kuvuka mipaka. Naam.
Pia kuna mzee mmoja tulishasoma hapa darasa kuhusiana na swala kama hili Sheikh alivyokuuliza.
Naam.
Kwa hiyo nasoma katika kitabu cha
Naam.
katika mlango wa kuchumbia, kuna sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, nimepata mchumba hivi na hivi.
Naam.
Akamwambia ushamuona? Akasema bado. Akasema kabila lile wanawake wa kule huwa wana tabia, huwa wana asili ya kuwa kama na kengeza, yani kajicho kadogo. Kwa kama vile naye pale alifanya kujumlisha, yani ile kabila waga wana tabia kuwa na kakengeza kadogo. Vipi hapo?
Naam. Ningepata kwanza usahihi wa hiyo hadithi ili nikajiridhisha katika kulizungumzia, nisije nikazungumza kitu ambacho pia sikifahamu. Naomba tutalifanyia kazi, tutaliangalia hilo ili tukija kulizungumza tuangalie pia makusudio. Lakini kuna ile tahadhari. Tahadhari katika Uislamu ipo. Mfano wakati mtume hilo tukio la kusema umemwangalia, au ni katika mafundisho ya Uislamu. Yaani mtu hatakiwi kumuoa mtu ambaye hamfahamu. Unajengea tu hisia labda atakuwa yuko hivi, atakuwa unatakiwa muangalie. Na hapo imekuja masala mukhtalaf kwa wanachuo, ni sehemu ipi anachukua muangalie. Sababu hadithi imekuja kuwa kile ambacho kinakupelekea wewe kumwangalia, muangalie. Wengine wakasema miguu, wengine wakasema muundi, wengine wakasema mikono inatosha, wengine wakasema uso. Wakasema hapa, nyie mbona mnaweka uzito katika dini? Mtume akasema angalie wewe bwana.
Acha angaliwe sema, lakini angaliwe kilisho sehemu za uchi. Zisivuke, watu wasivuke mipaka, kwa sababu ikiwa kila mtu anataka kuoa anaenda kumwangalia binti mwanzo mpaka mwisho, alafu amuoe mwingine tena atakuja kumwangalia muache, itakuwaje? Inaleta picha sio nzuri. Haya, tunakumbushana tusifanye taamim ya kuhukumu au masuala hayo ya dosari kwa ujumla. Hilo alilozungumza ndugu yetu tutaenda kulifanyia kazi. Katika hatari za bid'a namba 13, min khuturati albid'i annaha takunu sababan fi hirman ahliha min shurbi min haudhi nabii sallallahu alayhi wasallam. Katika hatari za bid'a na kuwa bid'a hiyo aliyokuwa akijipamba nayo mtu au muhusika mwenyewe ni sababu ya kunyimwa watu wake, watu waliosifika na swala la bid'a, kunywa katika birika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Tunarudia, min khuturatil bid'i, miongoni mwa hatari za bid'a, annaha takunu sababan fi hirman ahliha min shurbi min madha min haudhi nabii sallallahu alaihi wasallam. Bid'a ni sababu ya kuzuiliwa watu wake, ahaliha, watu wake. Maana ki watu gani? Hawa watu waliosifika na suala la bid'a, kwa kulipigia debe suala la bid'a na katika hali ya utendaji wao, watazuiliwa kunywa maji katika birika ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dhalika alhaudhu alazim alladhi man shariba minhu shurbatan la yathma'u ba'daha abadan. Anasema ni birika ambayo ni kubwa, ambayo imesifika birika hiyo, mwenye kunywa maji mara moja katika maji yanayotokana na birika hilo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pewa kama zawadi siku ya Kiyama, la yathma'u ba'daha abadan, hapati kiu ile kuhisi tena kiu ya maji, kuwa na hamu ya maji. Baada ya kunywa maji hayo tayari huyo hapati na sifa tena kiu. Maashara almuslimin, hapa kuna jifunza vitu mbalimbali. Kitu cha kwanza ni kuwa birika hili lipo, na ulama wamehoji, watu waliwahi kuuliza, Sheikh Ibn Baz, Uthaymeen na wengineo waliulizwa kuwa tunaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana zawadi ya mto, mto unaitwa Kauthar, na tunaambiwa pia suala hili la al-haud. Kuna utofauti gani kati ya huo mto wa Kauthar na haudhu hii nyingine anayopewa tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hivi ni vitu viwili tofauti. Ulama walisema Kauthar nahar min anhari aljanna, naharun min aljannati, huu ni mto ambao uko peponi kabisa. Haudh anasema ni sehemu ambayo ipo katika ardhini. Ardhi gani? Ardhul mahshari. Allah subhanahu wa ta'ala siku anawafufua watu, tayari watu wanatakiwa kusimama katika mahshar. Hapo katika mahshar ndio kutakuwa kuna haudh, sehemu katika ardhul mahshar kuna haudh ambao maji yake yanatokea katika mto huo wa Kauthar. Yani kuna kama vile mabomba mawili au bomba makubwa ambayo yanatoa maji kutoka katika mto wa Kauthar kuja katika haudh. Kwa mtu akinywa maji katika haudhu hiyo, tayari kiu kwake imekatika milele. Hapo tuko pamoja eh? Kitu cha kwanza hicho. Kitu cha pili tunajifunza kuwa kuna hali ya kuzuiliwa watu kuto kunywa maji hayo ambayo watu wengine wanatakiwa kuyatumia. Hirman. Kuwa tunajifunza kwa kifupi, si kila mwanadamu atayatumia maji katika haudhu hiyo. Kuna vigezo vya kutumia hayo maji, na moja ya sababu iliyowekwa wazi kabisa baada al-kufri, ukiachana na waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala wakafa katika hali ya ukafiri. Sababu nyingine albid'a ni sababu ya mtu kuishi katika maisha haya ya dunia, akifanya jambo anahisi ni ibada, taqarruban ila Allah, hali ya kuwa shar'a ma lam ya'dhan Allah bihi subhanahu wa ta'ala. Yeye kapitisha sheria, kaliona ni sehemu ya ibada jambo, lakini jambo hilo ghair mashru', halipo kisheria. Min qibali man? Min qibali al-khaliq, toka kwa Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo halipo. Kutoka katika mafundisho sahihi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam halipo. Kwa hiyo tunasema bid'a ni hatari baada ya ukafiri. Maana makafiri watu kunywa maji katika haudh. Zoezi linalofuata ni hawa ambao watakuwa wamesifika na suala la bid'a, na Allah atuepushe na sifa ya bid'a, lakini pia atufishe hali na Uislamu na atuafikishe kunywa maji katika haudh ya nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqad rawa al-Bukhari wa ghayru an Sahal ibn Sa'd al-Ansari wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inni faratukum ala al-hawd man marra alayya sharib wa man shariba lam yadhma abadan. Kisha akasema la yarudanna alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifunani thumma yuhalu baini wa bainahum fa aqulu innahum minni fayuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'daka fa aqulu sahqan sahqan liman ghayyara ba'di. Hadith katika Sahihi Bukhari na wengineo pia kutoka kwa Sahal bin Sa'ad al-Ansari na Abi Sa'id al-Khudri, wote hawa masahaba. Sahal katika tarehe alikuwa akiitwa Hazanan, jina lake la mwanzo. Baada ya kusilimu Mtume akampa jina hili Sahal badala ya Hazanan. Kuna hapa napata dalili ya mtu kubadilisha jina, kama ambavyo imekuwa ada, mtu alikuwa anaitwa jina fulani, akisilimu anapewa jina lingine. Lakini pia kama jina linakuwa na maana mbaya inafaa kubadilisha moja kwa moja, lakini kama ni jina halina maana mbaya kumwacha na jina lake, kwa sababu sio maswahaba wote walibadilisha majina. Mfano Umar alibaki kuwa Umar, Uthman alibaki kuwa Uthman. Sawa, tunaendelea sasa. Anasema Sahal bin Sa'ad al-Ansari na Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inni faratukum ala al-haudi, mimi nitakutangulieni, ni mimi ni mtu wa kuwatangulia, nitakayewatangulia nyinyi Waislamu ala al-haudhi, katika hali ya kuelekea birika. Maanake mtu wa kwanza kuelekea sehemu hiyo ambayo imeandaliwa hiyo al-haudh ni Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hili birika ni pana, ni pana. Ukirejea katika sharh ya hadith, katika kuangalia suala la haudh, anasema ni mfano wa mtu kutembea urefu, kutembea mwezi mzima, upana hivyo hivyo pia kutembea mwezi mzima. Tukisema leo tuanze safari leo tarehe, tuanze 1, 2 mpaka siku 30 zitimie, mbali urefu pia na upana hivyo hivyo. Kwa haudh iko hiyo ni katika ausaf, sifa za hii haudh ambayo tunaizungumzia. Kwa Mtume anasema mimi ni mtu nitakayewatangulieni katika haudh. Man marra alayya sharib, atakayepita kwangu hapo atakunywa. Wa man shariba la yathma abadan, na atakaye kunywa hayo maji katika haudh hatopata kiu daima milele, au milele daima. Kisha akasema Mtume la yarudanna alayya aqwam, lakini Kuna watu watafika hapo katika sehemu ya haudh kwa lengo la kutumia maji, kunywa maji, kisha la yarudanna alayya, watarejeshwa. Mtu kafika sehemu ya tukio ili anywe maji, kisha anarudishwa. Hao watu wanaorudishwa, aarifuhum, na wafahamu, wa yaarifuni, na wao wananifahamu mimi. Tukitamka hili neno hapa, mtu anaweza kujiuliza, sasa Mtume anatufahamu vipi sisi ambao hatukuishi naye? Labda wale masahaba wale alioishi nao ndio watawafahamu. Hapana, kuna athari ambayo Mtume atajua huu ni umma wangu. Athari yenyewe ni zoezi hili la kupata udhu. Hili zoezi la kupata udhu ndio litakuja kama sehemu ya alama ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivi viungo hivi vyenye kupata udhu hivi tunavyopatisha udhu kila siku vitakuwa katika hali ya mng'ao tofauti na watu wengine. Tayari Mtume atajua hawa ni watu wangu. Kwa atakayefika pale labda katika mikono yake anaona kuna mng'ao, miguu yake, sehemu zote alizokipata udhu kuna mng'ao, tayari Mtume anajua ni watu wangu hawa. Imekuja hadithi watu kufufuliwa ghurra muhajjalin min athari alwudu faman istata'a an yutila ghurratahu falyaf'al. Watafufuliwa watu sehemu hizo walikuwa wakipatia udhu zikiwa ni zenye kung'ara. Mtume anasema mwenye kutaka kurefusha mpaka wa viungo katika kupata udhu harefushe. Mfano sisi katika kupata udhu mikononi tunaishia katika mirfaqain. Mwenye kutaka kurefusha arefushe, ambapo baadhi ya masahaba walionekana wakipata udhu wanataka kufika mpaka katika mabega, kuifanyia kazi hadithi ya Mtume Muhammad. Sasa Mtume anasema mwenye kutaka kurefusha arefushe. Inafikia watu wengine wanataka kufikisha mpaka kwenye mabega huko. Hasa hiyo ni moja ya alama kubwa ambayo tayari Mtume atawajua watu wake. Hasa wamefika sehemu ya haudh, wanarudishwa. Ndio hapa Mtume anasema aarifuhum, na wafahamu, wa yaarifuni, na wao wananifahamu. Tayari Mtume atafahamika kuwa huyu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kigezo gani? Kwa sababu tumeangalia kule katika darsa ya shafaa, watu watasongamana huku, watasongamana kwa huyu, wataanza kwa Adam, watatoka kwa huyu, wataenda kwa Nuhu, watatoka kwa Nuhu, wataenda kwa Ibrahim, wataenda kwa Musa, wataenda kwa Isa, mwisho wanaenda kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapo Mtume anasema mimi ndio muhusika wa hii shafaa. Tayari hapo watu wamemfahamu kuwa sasa huyu ni nani? Ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hapa tuna kama pia na maswali ambayo yangeulizwa, vipi watu watamfahamu Muhammad au vipi Muhammad angewafahamu watu wake? Hapa tutakuwa tumepata majibu. Kwa hiyo wanarejeshwa hawa watu, thumma yuhalu baini, kisha wanawekwa kama sehemu ya uzio, wanakuwa sehemu fulani na Mtume naye anakuwa upande mwingine. Yuhalu baini wa bainahum, kunapatikana uzio kati yangu mimi na wao. Fa aqulu, kisha nitasema hapo, innahum minni, hao ni katika mimi, maanake hao ni katika umma wangu, hao mnaowarejesha ni katika umma wangu. Fayuqalu, baada ya Mtume kutamka kauli hiyo, kutasemwa kauli innaka la tadri, maanake hawajamkatalia kuwa hawa si katika watu wako au katika umma wako, ila jibu nakuja innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Hapa nakuja mahalu shahid katika khuturatul bid'a. Hufahamu Muhammad mambo ambayo ahdathu waliyazua ba'daka, baada yako wewe. Biikhtisari, hawa ni katika umma wako, lakini haujui ni yapi walioyazua baada yako wewe, baada ya kuwa umeondoka duniani, hujui ni yapi waliyazua katika ibada. Fa aqulu, Mtume anasema sahqan sahqa, bu'dan bu'da, wawe mbali, wawe mbali, waendelee kuwa mbali. Liman ghayyara ba'di, yani awe mbali, awe mbali yule ambaye alibadilisha kitu katika dini baada yangu mimi, au alifanya jambo katika dini, jambo ambalo halipo katika mwenendo sahihi. Sahqan sahqan, maana aendelee kuwa mbali, aendelee kuwa mbali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unajisikiaje pale ambapo una tatizo alafu kuna mtu unaona huyu anatakiwa kunisaidia, lakini huyo anayetakiwa kukusaidia baada ya kuelezwa matendo yako mabaya na yeye akatoa sasa, alikuwa labda ufungwe mwaka mmoja, akasema mfungeni miaka miwili. Yanajisikiaje? Vibaya zaidi. Kwa huyu labda ndio angenisaidia. Sasa haya mambo yashakuwa mabaya. Mtume anasema jamani, hao mnaowarudisha ni watu wangu hao katika umma wangu. Anaambiwa hufahamu ni yapi waliyazua baada yako. Baada ya kusikia hilo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sahqan sahqan, waendelee kuwa mbali, waendelee kuwa mbali. Tayari hata yale matamanio matarajio tena kuwa naweza nikapata maji yanakata. Kwa hiyo tunasema katika hatari za bid'a ni mtu kuzuiliwa kutokunywa maji katika haudhi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Akbaru khasara, khasara kubwa sana, kwa sababu siku ya Kiyama hali jua ni kali, hali imekuwa hali, joto limekuwa joto, watu wanahitajia maji, watu wanasongamana katika maji. Ni katika umma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wenyewe wanataka wapate maji, kisha mtu anakosa kwa sababu ya bid'a. Leo mtu anaambiwa bid'a ni hatari, anasema anaona kama vile ni urongo au ataishije, ndio ishakuwa mfumo wake. Kwa hiyo unatanguliza maslahi ya maisha yako ya kidunia, lakini pia huku ukijiangamiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hatari za bid'a, albid'atu sababu fi tafriq kalimati al-ummati wa tashtit shamliha wa tamziq safiha, wa hadha al-hal qad dhammahu Allah tabaraka wa ta'ala haythu qala innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Bid'a katika hatari zake ni sababu fi tafriq kalimati al-umma, ni sababu ya kufarakisha, kutenganisha neno la umma, yani ile kupelekea kuwa umma uko pamoja. Hasa bid'a inakuwa ni sababu ya kutenganisha kalimatul umma, ile umoja ule wa Uislamu ule unameguka kwa sababu hawa wamesimamia maukifu yao kuwa hili liko sahihi na hawa wameendelea kubaki na maukifu yao kuwa hili sio sahihi. Katika hali hiyo ya kuendelea kukumbushana na katika hali hiyo ya kuwekana sawa, wengine inatokea mpaka sasa ni uadui, kuwa sasa kullu ya'mal ala shakila. Asikilizeni, kila mmoja kivyake, nyie kivyenu na sisi kivyetu. Inafikia hatua sasa huyu anamuona huyu hafai na huyu anamuona huyu hafai. Sababu ni nini? Bid'a kupewa nafasi katika umma, na hiyo hiyo kupewa nafasi katika umma imekuwa ndio sababu ya kutenganisha umma. Nguvu, tashtit, shamlia, hata ile haiba na nguvu katika umma pia inapotea. Leta tu hali ya Waislamu huwa wanajisikia vipi inapotokea jambo la Kiislamu limesimamiwa na watu wote? Huwa ni faraja, sio faraja? Huwa ni faraja. Lakini inapokuja ile hawa watafanya kwa muda wao na hawa watafanya kwa muda wao, hawa watafanya kwa siku yao, tayari tashtit shamli, tayari ile taswira ule na haiba ya dini inameguka meguka. Ni mfano katika mifano, Mtume alikuwa na darasa mbalimbali, na mmoja ya darasa zake alikuwa na darasa za mifano.
Kafika sehemu kaagiza kila sahaba alete ud, kimti kidogo tu, kiambiwa kivunje unavunja, wewe akiambiwa vunja anavunja, lakini ud watu zaidi ya 10 imekusanywa sehemu moja, anapewa mtu haya vunja, anashindwa. Sababu hapa tunasema wewe leta ukuni wako, na kila mtu akaleta ukuni wake hapo, alafu tukamwambia kila mmoja uvunje, anaweza kuvunja, lakini huyu kaleta ukuni wake na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu na mimi na wengineo, alafu ishakuwa mzigo wa kuni huo. Sasa unaambiwa vunja, inakuwaje hapo? Kazi. Kwa Uislamu ukimeguka meguka hivi, kushambuliwa itakuwa ni vyepesi, lakini ukiwa katika haiba na taswira na umoja, nguvu kwa pamoja, hata kauli atakayotoa itakuwa ina nguvu, haina nguvu, itakuwa na nguvu. Sasa bid'a ni kirusi, tunaweza kuita kama kirusi ambacho kinakuja kutenganisha na kuvunja ule umoja wa umma, wa tamziq safiha, na kuichana chana ile safu ya Waislamu, safu ya Waislamu kuonekana imechanika chanika. Manake safu ikiwa ipo imara, manake tutafikia malengo. Lakini safu, huyu ana maukifu yake katika safu hiyo moja, huyu ana maukifu yake, na sisi ndio watu tutakuwa labda tufikie sehemu fulani tukalifanya jambo letu, bado itakuwa ni tatizo. Ndio mwingine akasema, vipi kivuli kinaweza kikanyoka na mti umepinda? Mti umepinda she, wewe unatakaje kivuli kinyoke? Muda gani jengo litatimia? Watu wanajenga asubuhi mpaka saa 12 wanaondoka. Ile baada ya magharibi anakuja wengine kubomoa mpaka alfajiri. Hilo jengo litatimia muda gani? Itakuwa kazi. Unaona, jamani kumekucha, tukajenge. Tunaenda kujenga. Saa 1, saa 2, saa 3 asubuhi, tunaenda saa 5, saa 7 hiyo, saa 12 tupumzike. Sawa. Kama tunaenda kupumzika, kuna wengine wanapigana simu, jamani washaondoka. Washaondoka, haya shikeni sasa vifaa twende. Na wengine anaanza kubomoa. Saa 2 usiku, saa 3, saa 4, mpaka saa 7 usiku, saa 9 hiyo inaendelea, saa 10, saa 11, jamani wanakaribia kuja, hebu tuondoke. Hilo jengo litatimia saa ngapi? Lakini wote tukiwa na dhamira kuwa hili jengo tutakuwa tulisimamisha kwa pamoja, wote tumeafikiana hivyo, jengo litachukua yani muda mchache itakuwa limekamilika, tutapiga hatua. Kwa kuna masala kama haya, bid'a inapoingia katika umma tayari inakuwa inapenyeza hali ya utengano, watu wanatengana. Nafikia hatua na watu wanaona huyu anamuona huyu ni adui. Kwa sababu hawako pamoja. Kitu gani kimewatenganisha? Ni bid'a. Huyu anasema hichi jambo sio sahihi, anasema huyu iko sahihi, bali ile haliko sawa, haliko sawa. Ule mvutano ile sasa katika maneno pia mpaka ipelekea sasa bana, sasa sikiliza wewe, si una sehemu yako umejenga, una msikiti wako umejenga, nendeni huko kwenye msikiti, na sisi tunaenda huko. Uadui unaanzia hapo. Allah atuepushe na sifa hiyo ya uadui, atujalie kuwa pamoja na bid'a isiyo na nafasi katika maisha yetu. Hatari hii ya mwisho, kuwa bid'a katika ubaya wake na hatari yake, inatenganisha umma, inafarikisha umma. Na umma unapokuwa umetengana, umma unapokuwa umekosa irtibat, mafungamano ya ujumla, tayari hasara inakuwa ni kubwa katika jamii. Katika mtaa, kila mmoja akisema anaishi kivyake, hatutaki kujua kuwa Tuna mwongozo upi katika mtaa wetu? Kiongozi ni nani katika mtaa wetu? Linapotokea jambo nini cha kufanya katika jambo kama hilo? Kila mmoja aishi kivyake, tutaokota maiti sana, kwa sababu watu watavamiwa, watashambuliwa. Hatutojali kuwa hilo ni kivyake yeye kivyake. Lakini kuonyesha nafasi ya umoja, angalia hata inapotokea masuala haya ya mafuriko. Mfano mdogo au mfano usio mdogo, mfano huwa uliotupata hivi karibuni Manyara hapo. Unaona watu wameguswa, watu wa eneo hilo na wanaotoka nje ya eneo hilo. Acha tu hilo, mpaka nje ya nchi. Mtu mwenye mchango wake anafanyaje? Anafikisha. Maanake kaguswa na kitu gani? Al-insania. Kaguswa na ile sifa tu ya uwanadamu, kuwa mimi ni mwanadamu, huyu mwanadamu mwenzangu amegonjeka, amepata itilafu, amepata dharura, kuna jambo hakulitarajia limemsibu. Watu wanachanga michango yao, michango yao, michango yao kunusuru wanadamu wenzao. Hapo tunapata nini? Sifa ya irtibat ya al-insania, sifa ya kuungana nyoyo katika hali ya ubinadamu. Sasa inapofikia hali kuwa sasa mwanadamu amepatwa na jambo na watu wanaona kama vile hatuhusiki, ni la kwake atalimaliza. Hiyo hali ikijitokeza mpaka katika dini, tayari huo unakuwa ni msiba mkubwa, msiba mkubwa. Kwa hiyo nini kifanyike? Tunasema ni kuondoa hizi asbabu ambazo zinapelekea tashtitul umma. Tukiona hii ni sababu moja ya sababu ambazo zinapelekea fi tafriqi kalimatil umma, tunatakiwa tu tuziwie. Hapana. Nyakati hizi za masika utakuta watu wanapakia mchanga kwenye mifuko kuzuia zuia, wakamwambia maji inabidi tu yape njia ya juu, yakifika hapa maji yape njia, kuondoa baadhi ya matatizo barabarani, barabara zisiharibike, mitaro ifanyeje, mitaro iwe imara. Unaona mitaro inasafishwa nini, kwa sababu kwambia maji yanatakiwa pate njia. Ikiwa watu wanafanya hivyo katika hii mifano kama hii, maanake haya maji yasiyo sehemu ya tatizo kwa makazi ya tunayoishi au barabara hii tunayoitumia. Inakuwaje sasa yaruhusiwe mambo ambayo katika dini yanakuwa ni kikwazo cha maendeleo? Hivi ni vitu vinatakiwa vizuiliwe ili umma ubaki salima. Umma ubaki salama, huu umesalimika na majanga kama hayo ambayo yanakuja kupelekea nyoyo za watu kutengana. Ukisoma vitabu vya tarehe, tukio kubwa ambalo Mtume analifanya baada ya kutoka Maka amefika Madina ilikuwa ni kuunganisha haya makabila mawili ambayo yalikuwa na nafasi kubwa katika mji wa Yathrib, Aus na Khazraj. Hawa walikuwa ni watu ambao makabila yao kwa kifupi kama sasa watu ambao wana nafasi kubwa wazawa, wakiungana hawa kutakuwa kuna kheri kubwa. Wakaungana na kheri kubwa ikapatikana. Sehemu ikiruhusiwa migogoro, manake tunaruhusu udhaifu mkubwa na inhidar, kama ni kuporomoka, kushuka hadhi, nashuka. Ndio walivyo hawa Waislamu, hawa ndio walivyo. Yani kwa sababu kuna watu wameanzisha baadhi ya vitu wakavipigia kelele, wakavipambia, wanaokataza wanaonekana maadui, taswira ya huku nje sasa.
Watu wewe unajua Waislamu wewe ndio hivyo walivyo. Sasa yani kwa sababu kuna kitu kinazuiliwa na kilitokuwa kweli kizuiliwe na wengine wanakipigia debe, sasa inaonekana ndio tabia ya Waislamu mizozo. Wakati watu wakizozana, wengine wanaendelea maendeleo yao. Kwa hiyo tunasema kila hatari hapa hatuwezi kuita ni ndogo. Kila hatari ni kubwa. Kila hatari tumeiona madhara yake. Lakini tunapofikia hatua sasa umma umejikata, watu wametengana, safu ya Uislamu imepotea, huyo inakuwa ni msiba mkubwa. Allah anasema katika Quran, katika Surat Al-An'am aya 159, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay, hakika wale ambao farraqu dinahum, maana khalafu dinahum, maana watu duniani watakuwa wao Waislamu, ila kuna watu wakaona kwa nini tuwe tu Waislamu, wakatengeneza mifumo mingine ambayo wanatakiwa wao waasi. Na aya hii mufassirun, kauli iliyopewa kwanza kipaumbele, farraqu dinahum kusuda madha alyahudu wan nasara. Hapa wamekusudiwa mwanzo ni Mayahudi na Manaswara. Ukirejea vitabu vyote vya tafsiri, Ibn Kathir, tafsiri Tabari na tafsiri zinazoendelea na kufata. Lakini katika aya hii hii ulama mufassirin wengine pia wakasema innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, wamesema hum ahlul bid'ati, ni watu ambao waliozua vitu katika dini, wakaleta mambo ya bid'a katika dini. Sasa wakayapa nafasi walioanzisha, wakapigania na kaonekana sasa ni kundi linalojitegemea mustaqil. Lasta minhum fi shay. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambiwa hawa kwa yale walioyafanya na kuyazua na umewafikishia, basi hakuna madhara kwako kusema uhukumiwe. Kwa nini uliacha tu kimya, fanyaje? Na hapa tunachukua tahadhari. Kwanza tunatakiwa tufikishe dawa, yani mtu akatae, lakini umefanyaje? Umemfikishia. Mfumo atakaoendelea kuishi nao, hata ikitokea kuwa Allah anamchukulia hatua, wewe unabaki salama. Kinachokuja kupelekea wewe ubaki salama, ulimfikishia, ulimwambia hilo unalofanya sio sahihi. Sasa yeye akabaki anafanya bihawa nafsi, kwa matamanio ya nafsi yake, ila kama wewe kumfikishia, umeshamfikishia. Kwa walio mukhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume hana dhima tena kwao. Lasta minhum fi shay, Mtume hana dhima. Kwa sababu gani? Kashafikisha, wao wameenda kinyume na yale mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hapo dhima kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam haipo tena. Na hivyo hivyo kwa kila Muislamu anapoona kuwa hili jambo sio sahihi akalizungumza, yeye dhima yake hapo imeondoka, amepata hoja mbele ya Allah. Allah, nilimweleza huyu, awa niliwaambia. Tuko pamoja eh? Wal khulasa, muhtasar, ufupisho, anna albid'ata khatar ala al-ummati fi amri diniha wa dunyaha. Yani muhtasar wa topic tuliyokuwa nayo ni kuwa bid'a ni hatari Ala al-ummati, katika umma, fi amri diniha, katika jambo linalofungamana na dini ya umma na dunia yao, jambo la dini yao ni hatari hiyo bid'a katika nini? Katika hilo jambo lao la dini yao Waislamu hao kwa ujumla, lakini pia na katika mambo ya dunia yao. Bid'a ni sehemu ya hatari katika jambo la dini na katika maisha ya kidunia. Kwa sababu gani? Inakuwaje hatari katika dunia? Tayari mmeshatengana, nyoyo zimeshakuwa tashatut, kila moja kivyake. Mtasaidiana katika mambo mengine ya kidunia? Hamwezi mkasaidiana. Kwa hapa tulihitajika labda tukufike pamoja, fanyeje tusaidiane. Watu hawatofika kwa sababu huyu anamuona huyu hafai, huyu anamuona huyu, kila mmoja anamuona mwenzake hafai. Ndio taswira itakayokuja hivyo. Kwa hata inapotokea msaada kuwa watu hawa ndio wasaidiwe, watu wataanza kuangalia huyu ni katika safu yetu au sio safu yetu? Huyu sio katika safu yetu, weka pembeni huko. Huyu ni katika safu yetu, mpigie simu. Inatokea itokee. Kwa hata katika maisha ya dunia hatutakuwa na amani, kwa sababu tutabaki tu asalamu alaikum kama kutekeleza tu wajibu kuwa nimemsalimia, lakini ile thamani ya salamu na kutafuta kabisa ukhuwa al-imania kupitia salamu hautakuwepo. Tapeana migongo, umeona ujamaa jifana dini imeshuka kwake, bwana mjuaji. Umeona ujamaa, bida ndio imelala kwake. Ndio hao watu wamepita sasa, asalamu alaykum, amani ya Allah iwe kwako. Dakika moja tu migongo ilivyopishana tu, jifanya mjuaji sana, jifanya mjukuu wa Mtume, dini imeshuka kwake. Cheki ujamaa, ase ujamaa hatari sana. Ujamaa atatia sana bid'a. Yaani tayari umma unaishi katika hivyo, hata ule upendo tena unatoweka. Allah tujalie kuwa miongoni mwa waja wenye kusikiliza maneno mazuri na kuyafanyia kazi. Tustopishe mada yetu hapa katika hatari za bid'a, tutaendelea na topic inayofuata insha Allah taala wiki ijayo. Kwenye mtu mwenye swali kabla hajaingia katika ibada, tutoe maswali hata mawili au matatu au moja, kisha tuseme. Naam Sheikh, karibu.
Kwa ushauri wako, ukienda sehemu kama ya harusi au ya msiba, unakuta bida zinafanyika pale, kwa ushauri wako uondoke au tuendelee kukaa?
Anauliza swali zuri katika ushauri wangu. Anahitaji ushauri. Umefika sehemu bid'a inafanyika, uondoke au uendelee kukaa? Nasema kama kuna uwezekano wa kuondoka na ikaleta taswira ya kuondoka bila shida, itakuwa bora. Na kama kuna uwezekano kuwa uondoka ubaki ili uwakumbushe watu kwa hichi kinachofanyika sio sahihi, kupitia wewe na watu wakajifunza, pia tunasema itakuwa aula. Mfano, unaweza unafika sehemu, tuchukulie sehemu za misiba, aliyefariki nyumbani ni mzazi. Mzazi, wewe upo katika hali ya sunna, kwenye kuelezea sunna na umejipamba na maisha hayo, lakini kuna watu wengine huku pembeni, watu wa karibu yako, kina baba mdogo, sijui kina nani, wapo katika mambo ya kibidaa. Ukiondoka hapo umetatua au umewapa nguvu? Umewapa nguvu. Kwa hapa tunasema hapo unatakiwa usiondoke. Sijui naeleweka hapo? Kwa hiyo tuangalie mazingira, ikiwa kubaki kwako hapo ni sehemu ya kuleta hoja na watu wajue kumbe hichi tunachokifanya sio sahihi. Kubaki kwako kama kubaki kwako ni bora, baki. Lakini pia upande wa pili, kama kuendelea kubaki kwako pale ni sehemu ya shari na madhara makubwa kupatikana, bora uondoke. Ikiwa kuondoka kwako ni kheri, bora ufanyeje? Uondoke. Wallahu a'lam.
Naam.
Sasa mimi na maswali kulingana na hii hoja tuliyosoma, kama nilivyokuwa nakwambia mara ya kwanza, ni hoja ambayo ilinipa shida sana katika Uislamu wangu.
Naam. Naam.
Sasa nitakuwa na maswali haya, kama inawezekana kujibiwa leo, nitakuja.
Utofauti wa kafiri na Muislamu. Utofauti wa kafiri na mubtadia. Kafiri bado hajatamka shahada. Huyu mubtadi ametamka shahada. Sasa kuna aina hizo za bid'a ambazo zipo zinampelekea mtu moja kwa moja katika ukafiri, na zipo ambazo zinamwambia mtu hapa hapa umeteleza, unatakiwa urekebishe hapa, ubaki katika mstari. Ni somo linalofuata, ipo katika darasa linalofuata. Kwa hiyo tutasema kwanza, huyu ukafiri hawezi kuwa sawa na mubtadi, lakini mubtadi anaweza akajipamba na sifa ambazo zinapelekea kwenye ukafiri. Inakuwaje? Ni darasa inayofuata. Hizi hadithi mbili insha Allah taala pia katika darasa inayofuata biaunillahi taala tutaendelea kukumbushana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa jazakumullahu khair.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.